Mnene kweli kweli ambao mliumisi kwa muda mrefu.
Awali yote kote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, nikiwa na afya tele. Kwa kweli nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Target ni kukimbilia nafasi ya pili. Ya kwanza ndo naona vile, lakini ya pili ndo iko rafiki sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Kwa hiyo namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Hata ukiangalia timu yangu kipindi cha kwanza walikuwa wamecheza slow, cha pili wakachangamka, na hasa ile hesabu za wale madogo wakina Propela Mashine, Lazak Chesambi, unaona Kabaraka, unaona kabisa wanahamu, wanaotamani mpira, na hata kilio changu cha kutaka madogo wawe wanachezeshwa mara kwa mara, nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 sana.
Wamekusurprise eh?
Na isitoshe Jumapili iliyopita nimetimiza miaka 12 kamili ya kuingia chachi bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Naona kabisa Simba hata akiwa mtoto ni Simba. Nimeridhika, nimefurahi, pira la hatari, pira zuri. Tumeenjoy kipindi cha pili hapa mwishoni, yani unaona mpira kama uendelee endelee. Tumeenjoy wana Simba, ndio Simba ambaye mimi nilikuwa naitaka yawa madogo. Jue damu zao changa, zinavutia, zinakimbiza, ndio mpira. Mpira sasa hivi unachoona madogo wenye kasi ya ajabu, ndio kama hivi. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno ya.
Basi sawa, kila mmoja shabiki wa Simba anazungumzia kuhusiana na nafasi ya pili ambayo mnaigombania nyie na Azam FC. Mkiwatazama kila siku ambapo wanakwenda kwenye michezo yao wanashinda, lakini pia nyie mnashinda. Kinachozidiwa na Azam ni wingi wa magoli. Ukitazama namna hiyo inawapa pressure nyie kuhakikisha kwamba mnamshusha Azam pale alipo, nyie mpande.
Target yetu ni kucheza kimataifa, na kwa Tanzania kama Simba hajacheza kimataifa, Tanzania haijacheza kimataifa. Hao wengine wote wanajulikana. Sisi ndio wenye asili ya kucheza kimataifa kwa miaka 5 ya karibuni mpaka 6, ndio Simba Sports. Kwa hiyo kama Simba sisi hatujacheza kimataifa, heshima Tanzania itapotea. Sisi ndio tunarinda brand ya Tanzania kuhusu football. Hata chama cha soka cha Tanzania kinapata sifa kwa ajili ya Simba Sports. Kwa hiyo Watanzania wenyewe hata uliowasema wote wanataka Simba Sports tuingie tulete heshima nchi yetu. Najua wengine wataenda kututia aibu na fedhea mbele ya safari.
Wewe unamaanisha Azam wakienda klabu bingwa atakwenda kwa aibu?
Hawataenda kututia aibu. Na wenyewe wanajua, sio kwamba labda mpira, unajua mchezo wa mpira unachezwa hadharani. Unatuangalia Simba Sports tunapofikiaga tunakuwa tunakwenda wapi na tuna uzoefu wa aina gani. Tunajua kabisa tukiingilia hapa tukatokee wapi, tofauti na timu ambayo inakurupuka kala ingie moja kwa moja, watatepeta, wataenda kuitia aibu nchi yetu. Hata kwenye mashindano ya kimataifa sio walikuwa wanachezaga.
Wamejipanga ukiwaangalia.
Mpira sio mdomo, mpira ni vitendo, mkubwa ni mkubwa. Zamalek kitambo sana watu walikuwa hawajamuelewa elewa, sasa hivi watu wamemuelewa. Ile ni ukubwa wa Zamalek na mkongwe na anaelewa mpira unacheza staili gani. Ile hali wakubwa wenzetu hao, watu wanaelewa mpira unacheza kwa staili gani na uwe na quality ya wachezaji wa aina gani. Simba Sports tuna uzoefu, tunaelewa kabisa mashindano ya kimataifa tunacheza kwa staili gani. Dada.
Kwa hiyo support bado iko pale pale kwa Zanzibar Finest kwenye ushindani wa mfungaji bora, kwa sababu tumeona leo wamefunga tena, wako kwenye mbio za kupigania kiatu cha ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na Aziz Ki. Unazungumzaje hilo?
Mara nyingi kwenye mashindano kama yale, mara nyingi inategemea nani anaofanikiwa kwenda kupata kiatu. FEITOTO sio mchezaji wa kubeza, ni mchezaji mzuri, anajituma, unaona kabisa anapambana, na ndio maana mimi napendaga sana wachezaji wanaojituma. Napenda sana mtu anapojituma na kuwa anafarijika. FEITOTO unamuona kabisa anajituma. Na ukiangalia sana anapokutana na hizi timu zingine ambazo hazina wachezaji wenye quality ya kumcontrol FEITOTO, yani katika dimba la kati pale zinapata tabu sana. Kwa hiyo nampongeza, anakwenda vizuri na naona kabisa atachukua kiatu. Na kama Job nani Freddy kama asingekuwa majeruhi, na imani kabisa angekuwa anaenda.